Huyu mama anaonanga nikuwa mtu mjinga sana. Mimi anipatie.
KATUNGE. KATUNGE. Iko problem gani wewe bado fua nguo?
Hakuna problem.
KATUNGE, mbona bado fua makateni yangu tangu asubuhi nakaa hapa, mimi ameenda Isli amerudi, mimi anaacha tu hapa amekaa.
Inya Mundulai, unanilipanga pesa ngapi?
Si 3,500, 3500.
Na ukaniambia utaniongezea mshahara, si ndio?
Si ndio? Kwani problem iko wapi?
Leo ni tarehe ngapi? Hata hujui. Leo ni tarehe 20 20 something.
22, KATUNGE, mimi basi.
Mwezi inaendelea kuisha. Mi nipatie tu bibiti yangu.
KATUNGE, si mimi ameambia wewe atabatia wewe 250. 250 anafanya mpaka sasa hapa anafua na nguo za Abdullahi ndio mpaka sasa amesoak ndani ya ndoo mpaka sasa KATUNGE, jua inaenda kupotea. Ona jirani amejaza nguo kwa kamba KATUNGE, kama wewe bado fulia sisi nguo.
Mi nataka pesa yangu. Mi kazi hivyo, mi nitaendelea tu na maandamano yangu. Nye ndipe yu pesa yakwa, mi nipatie tu bibiti yangu na sitaki hiyo 3000 unanilipanga hapa na unanilipa pole pole. Nikifua hii curtain hii nifua pole pole. Nyambundulai nifua pole pole. Hii ya Mbundulai nitafua. Hii tu peke yake. Hawa watu wengine kwa hii nyumba mjipange. Mjipange zile manguo mtavaanga. Ati unanitolea basket hapa imejaa manguo na huwezi nipatia tu bibiti yangu.
Sasa kuongea ukweli. KATUNGE, nani amekataa kupatia? Sasa kwa hii nyumba kuna mtu mwingine wewe unataka isipokuwa Abdullahi. Sisi ingine tutavaa nguo gani, KATUNGE?
Ambundulai tu ndio mbesite yangu. Hawa watu wengine hapa tu ni kujifanya.
Kwa hivyo Abdullahi ndo anakulipanga mshahara yako, si ndio? Abdullahi ndo anakulipa hiyo mshahara, si ndio?
Mi nipatie tu hata kuebesha hizi toli nya Mbundulai by then nipatie tu bibiti yangu.
KATUNGE, nitapatia wewe.
Hiyo tu bibiti ni ya December, ni ya November.
Hapana KATUNGE.
Kwa sababu uzua muzala wa chao wa November.
Ngoja KATUNGE, jirani anasikia sisi ni nini msichana wewe anapiga kelele? Kwani Makamba anakuanga na hasira too much? Tulia KATUNGE. Wacha mimi naletewe kitu mzuri. Si unajua ni msichana yangu.
Sitaki.
KATUNGE, ngoja mimi naletewe kitu. Nakuletea kitu smart, sawa? Mimi napendanga hii msichana yangu.
Unaniletea kitu.
Wacha niingie kwa nyumba na
Mama tu anaonanga mimi ni mjinga hapa ananidanganya. Sitaki dela.
KATUNGE. Ona mimi ameletewa perfume. Wewe atakuwa ananukanga mzuri kiende cha.
Hizi ni ile unajipakanga ukitoka.
Eh, si ndio mimi ameletewa alafu tenda. Unaona imebaki ona ametumia tu kidogo peke yake.
Ai Nyambundulai, kwanza wewe unakwanga mbosi wa maana. Unadhani
Unaona sasa KATUNGE mambo yangu.
Ai. Sasa aga wacha enda ukaniekea hapa kwa box yangu.
Wewe si ndio?
Eh, wacha nianze na hii ya Mbundulai na wewe Nyambundulai unipe hiyo tu bibiti.
Nitaanza kufua saa hii. Nitakupatia na mshahara mimi ataongezea wewe, sawa?
Eh, una, wacha nianze na hii.
Mwisho
Wacha hii sogo sogo kwa sababu kuna napkin yake hapo.
eh, wacha mimi napelekea wewe kwa ile bedroom yako, sawa?
Nianze na hii ya nini? Eh, ya white. Eh, niekea kwa box.
Si ndio?
Eh.
Good girl.
Ii, yaani yu nina zivulei. Ai, huyu mbosi anakuanga mtu mnoma. Sasa nianze na hii ya white juu ya kunini kuchakaa.